Suratul Ahzab aya ya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni mtume, wasallimu taslima, na mumsalimie. Wasallimu taslima, na mfuate amri kwa kufuata amri, mfuate maelekezo yake kisawasawa na moja kwa moja. Kwa nini Mungu atuamrishe kumtaja mtume? Mtume si ni mwanadamu kama sisi? Kwa nini Mungu amrishe kwamba huyu tumswalie? Tena Mungu akatuambia swallu alai, mswalieni wakati wowote. Mungu hajatuambia tumswalie mtume siku za maulidi tu. Swallu alai, mswalieni mtume wakati wowote. Mkiwa katika swala akitajwa mtume mumsalie. Mkiwa katika visimamo vyenu akitajwa mtume mumswalie. Mkiwa katika matembezi mumswalie. Mkimaliza kuswali mumswalie. Mkimaliza swala ya asubuhi mumswalie. Wakati wote ni wakati wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kumswalia mtume faida zake ni faida nyingi sana. Lakini nakumbuka kisa kimoja kizuri. Kisa hiki ni kisa cha humu mwetu. Bwana mmoja hali yake ya maisha ilikuwa mbaya sana. Akafikiria kitu gani cha kuniletea utajiri. Akaona jambo la kuniletea utajiri ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akajipangia mara kadhaa kwa siku kumswalia Mtume. Bwana huyu tumepata habari kwamba ni katika watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha leo. Yote ni kwa nini? Ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Panga kumswalia Mtume kila siku kwa mara kadhaa. Wallah, kitakachotokea, nyanyua mikono muambie Mungu, mikono yako haitorudi duniani, ila Mungu amekupa unachokitaka kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kumswalia Mtume ni ibada kubwa mno.